Sajo,
MtotoWaJiniMahaba, MtotoWaJiniMahaba.
kwa unajikuta unajua kusambaza mambo ya watu eh? Wewe ni mwandishi wa habari? Nakuuliza, wewe ni mwandishi wa habari?
Kwani unajikuta nani?
Wewe unanionaje?
Mimi nakuona chura tu.
Mimi chura eh? Mimi si chura. Sasa wewe kitu ambacho nitakachokufanya utakuja kuamini. Nakupa onyo. Ili ni onyo la kwanza kwako na la mwisho, sirudi tena. Ukiendelea kufuatilia mambo yangu, kitu nitakachokufanya utokaa uamini.
Sasa mambo yako babu, usizungumzie tena masuala ya ajabu.
Dharau hivyo hivyo.
MtotoWaJiniMahaba, MtotoWaJiniMahaba. Sikufahamu wala sijawahi kukuona, najiuliza mama.
Yaani naona kama nimebeba dunia. Hivi mwanamke, hivi ilikuwaje mpaka ikatokea nimezaa na wewe? Unajua mimi katika maisha yangu sijawahi kukaa kufikiria kwamba nitakuja kuishi na mwanamke au kuwa na familia katika maisha yangu. Alafu sasa nakuja kujikuta naingia katika familia ya kipumbavu ambayo haina mbele wala nyuma. Mimi inanichanganya kichwa changu, yaani niwaze mwanangu, nikuwaze wewe, alafu familia yako nayo inakuja juu.
Bongo. Kwani lakini unasema hivyo?
Nisikilize kwa makini. Mimi nimekupenda wewe. Sawa. Wewe umenipenda mimi. Sijapenda familia nzima ile pale. Iweje baba yako anakuja pale kila siku anakuja kugombana mimi na wewe. Wewe kukaa nyumbani kwenu isiyo sababu. Wewe unatakiwa uje nyumbani, wewe unashinda kuja kuchukua matumizi nyumbani. Sikiliza. Mimi muuni. Alafu mwenzio kwenda jela mimi kwangu sioni kazi. Yaani nitakuja kulifanya kinguli pale kwenu. Yaani
Mpenzi, usiwe hivyo basi.
nisikilize. Ukimtuma tena baba yako sijui mzee wako yule akili zake zinauliza utoto. Ambaye anakuja pale kitonga tu, oh, sangalai sijui na nini. Waka waka. Oya, sitini kojo. Natia hela. Ugomvi wangu mimi na wewe isiyo ndo chanzo cha kutumia babako fursa kuja kukudai wewe. Mimi nimekuwa wewe. Sawa.
Sawa basi.
Mimi nakupenda wewe. Usinifanye nikaja kukuharibu kwa mambo ya babako. Kama leo nimekusema nikuta muda wangu imelala. Baridi. Bado kwa nini?
Nilikuwa
Ila nampeleka mzee wako akaji. Ala kwa
ya kwa
baridi mama. Mimi nakupenda. Sawa. Ila mwambie mzee wako. Hii mitaa mibovu. Hii mitaa inaruka, yani kama nzi. Asije akaikanyaga mimi kwenda jela sioni hasara. Yaani waambie na wadogo zako, sije kaka yako, sije nani, aivaa vilasta yani. Oya. Kama kapiga shoti za umeme, wewe mwache. Baridi. Takutana jioni. Wewe jioni njoo tuongoe. Sawa.
ah,
Akuje na mwanangu nimuone anaendeleaje.
sawa.
Sawa mama, mimi nakupenda.
Nakupenda pia.
Angalia vishampari si kukuta na mwanaume amesimama na yote. Kwa nitakuja kutia bisi. Unaona mtu kaumbika, yani ndio hivyo tu. Da. Oya, zingine lawama, yani mtoto mkali yule pale, nini chepe yule pale anao, yani kwanza akipiga nguo zinakaa, yani ujue hii familia nyingine kesi. Mimi sikuachi na mtu. Sema ndio hivyo tu, familia yako nazingua. Babake. Kishaniharibia mudi yote. Ah! I love you.
Na ubaya mwisho aibu, mbona mnanipiga vita? Shida nini, kosa nini?
Ah, wakusemwa fresh na kwaje?
Oh, anakuaje mwanangu hapo? Eh, kama kawa tena eh.
Ah, ise vipi tena?
Ah, fresh bwana.
Sikia sasa nikwambie mwanangu, unajua mi sina amani kabisa. Yaani toka siku ile tulivyopigwa tukio kule kwenye mjengo, ah, nimeogopa kinoma noma.
Ah, sasa unaona sio wewe tu.
Eh,
Mimi mwenyewe hapo wenyewe nakwambia. Toka siku hiyo mimi sielewi, unajua ile.
enyewe hiyo sio kitoto mwanangu. Yaani hapa hivi mimi mwenyewe nilikuwa bado na mawazo, ninashangaa sijui kimekuta nini sasa. Maana ulikimbia tu.
Sasa wewe mwenyewe ulikimbia pale yenyewe, mimi nilikuwa na mapepe afu umeanza kuchora wewe bila kuniambia wala nini yani. Mimi nashtukia tu mchezo.
Sikia, lakini mimi si nikwambia huyo hapo. Mimi si nikwambia huyo hapo. Kinachonishangaza zaidi kale katoto kalifikaje pale kwenye mjengo sasa?
Hiyo sio la kushangaa hilo. Unashangaa mtoto kufika kwenye jengo ile.
Eh,
Yule mtoto mimi namjua vizuri yule.
kumbe unamjua?
Yule mtoto balaa.
Ase mwanangu, unasema kweli?
Mtoto wa moto.
Sikia sasa nikwambie. Yaani hapa hivi mbinu rahisi, inatakiwa tupate mganga, la sivyo utapotea sisi mwanangu. Sasa nashindaje kushangaa hivi wewe ni mtoto mdogo
Kwa hiyo mtoto ana balaa, unajua yule mtoto yule.
unamjua?
Mtoto yule mtoto anapiga mpaka watu wazima, unajua yule mtu mmoja yule ukutana naye barabarani hivi wewe. Oh, anapiga kama oh, unajua zile za kijetri zile za kupaa zile.
Oa, tulia kwanza mwanangu, unajua wewe unachekesha mwanangu, unachekesha sisi, unachekesha.
Nachekesha tena.
Tulia kwanza, tulia kwanza nikwambie, wewe unachekesha.
Nachekesha tena. Mimi
Sikia nikwambie, yaani hapa hivi inabidi tumtafute mganga haraka iwezekanavyo, la sivyo tutaumia mwanangu.
sema hicho ulichoongea hicho kweli. Kwa mganga mimi nakusupport. Kutokana na mtoto ule ana balaa, sipata masiano kutakufa kweli.
Ndio hivyo mwanangu,
Kama ni hivyo ameanza kutufuatilia kama vile pale, sio mchongo mdogo.
maana pale hivyo tulikuwa tushazamiria mwanangu kupiga lile tukio.
Ni pale mimi tayari kwa sababu nilikuwa tayari shashinda pale.
Sasa mimi nashangaa wewe ulishinda nini mwanangu, alafu
Sasa nimeshinda mimi kati mwenyewe umeona tukio litokea pale rafiki yangu. Sasa umeona kabisa mwenyewe mtoto yule kaita na
wewe si unasema ule dogo namjua, si unamjua wewe, si unasema unamjua,
nakijua kile kitoto, unajua. Nakijua lakini nakijua kivipi?
lakini unamuogopa, unamuogopa eti.
Nakijua kwa mazingira ya kutishatisha yale. Ah, ya mtoto yule ana balaa yule mtoto mwanangu.
Sasa mimi nakwambia hivi, fanye hivi, fanye mpango tupate mganga mwanangu, la sivyo utapotea sisi.
Eh. Hapo hapo nyewe mbona ye ngwe.
Mm.
Eh, na kama mganga ngwe, hapo mimi nakusupport.
Kwa hiyo ndio hivyo, leo haiwezekani mwanangu, lakini sema nini, kuna naingia mtaani hivi kucheki cheki mazingira niweke sawa, alafu tutasomana mwanangu, mimi naingia hivi.
Mm. Barida hapo namna uchawi hapo tutasomana hapo.
Dada vipi? Auoni mbele? Mpoteza nini kwa mfano nikuulize? Eh, we mshamba kutoka umeaga kweli? Umeaga?
Dada samahani, nilichokutana nacho huko sio kitu kizuri. Sio kwamba nimekupamia kwa bahati mbaya, hapana.
Kitu gani?
Dada, nimekutana na mchawi anaroga. Mchawi kabisa, mchana kweupe muda huu.
Nyamaza baba. Upotokea huko huko.
Ehe.
Ya huko. Achana na kila kufuatilia mambo mengine. Umeniambia mimi kutoka kwa mtu mwingine akisambaza. Sitakutokea nini shoga yangu?
Hey, samahani. Kwani huko wachawi wanaloga hadi mchana?
Ndio usije kuongea.
Haya, haya mwenzangu, mimi naondoka maana huko nilikoyaacha.
Ah, mimi naenda hivi.
Ah ah.
Ah, mimi naenda hivi.
Haya bye.
Uko wapi mana mwanao amekukumbuka, naishi na mwanangu kwa furaha. Sijui mama, Wapi mama mtoto, mtoto wa ndotoni, kuamini ngumu, kukubali ngumu, ila acha niishi naye.
Mambo
Poa mwenzangu, vipi?
fresh, huku natokea wapi?
Natokea nyumbani.
Mimi mbona nikija sikukuti?
Mwenzangu nimefika jana kutoka mkoani.
Ulisafiri?
Ndio.
Maana kama mamako aliniambia kwamba kasafiri shoga yako, nikasema kasafiri na wadogo zako nao wakaniambia msafiri. Vipi? Huko uliko naelekea wapi?
Safi. Ndugu yangu nimekuja kwako kukupa huo umbea.
Umbea gani?
Nilikotoka huko shogangu sio shwari.
Vipi tena maana mtaa nao una matatizo likitokea naongea, hebu nipe umbea shogangu.
Ndugu yangu, tangu nitoke kipindi kile nimerudi, mambo yamebadilika.
Kichokuta nini ndugu wangu?
Shogangu, si wakati nakuja kutoka mjini, kuna wachawi wanaroga mpaka mchana.
Mpaka mchana.
Wewe kuweza?
Wachawi mpaka mchana.
Yeah.
Wachawi mpaka mchana. Mimi shoga yangu, wasi kanigeuza mdomo upande, lakini shoga yangu ongea wewe umbea na mimi kupa umbea wangu. Twende hapo.
Ndio hivyo nilikutana na wachawi mchana mwenzangu, uje kuwaona huu mtaani.
Wapi?
Barabarani hapo njia panda. Yaani huu mtaa wanaroga mpaka mchana.
Nini tena imekuwaje?
Wakati natoka mjini kuelekea huku, si ndo nakutana na mchawi anaroga wakati nilikuwa chat na shemeji yako. Yaani nilikurupuka.
Mtu mzima au mtoto?
Kibinti kidogo kidogo tu, sidhani hata kama kina miaka 18 sidhani.
Yaani shoga yangu nikwambie, hiyo nature tu nikwambie. Yaani huku sio wa mama, sio watoto, sio watu wazima, ni wachawi balaa. Yaani wanaanga mpaka na matako wazi unayaona shoga yangu nikwambie. Yaani watu huku wachawi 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 na yaani siku akiniparamia wewe yaani wewe nitamwonyesha shengesha la moto. Yaani mimi ndo kipepeo, mimi ndo msambaza habari za watu.
Shogangu, wewe endelea kujifanya una kichwa tu. Watakupuriza yatakushinda. Hapo kwanza nikikuangalia wewe shogangu umeshabadilika. Au mwenzangu na wewe ni miongoni mwao.
Hai shoga yangu, unavyoona yaani dunia imebadilika, ya leo sio ya kale.
Mwenzangu unatumia mguu wa kuku sio?
Uwe aibu tuona wewe, si unanielewa?
Ndugu yangu. Ndio.
Ikaje?
Nimeshtuka nikaanza kukimbia. Sikutaka hata kugeuka nyuma kuelekea kipi kilichofanyika.
Ningekupa umbea ningeupata, yani umbea ungekupa mtamu shoga yangu, na mimi kupa umbea na kipepeo nikwambia ya maana umbea nimeokosa. Sasa shoga yangu nikwambie, waambie huku mchawi kaida yao. Na shoga yangu yani huku wachawi wapo wengi. Huku kuna ule mzee ule, kuna kizee cha pale na kibinti chake kidogo kidogo, yani ni wachawi bara. Yani hapa mtaani nakwambia, mimi nyumbani huko nakwambia ndugu yangu dadangu nakwambia kitu posa kuolewa. Aolewi nakwambia wachawi wanafunga nyota ya dada. Si unanielewa? Huku wachawi wapo wengi shoga. Yaani mtu anatamani lakini nikiama na kwa kutukuta kwa maana na yani wachawi wananikia na mimi ningeko na sio nisemeje udugu wangu.
Shogangu, mbona na wasiwasi na wewe? Yaani unaongea sana kama wewe muhusika.
Pole.
Au mwenzangu muhusika?
Muhusika shoga yangu mimi mbea tu. Umesikia? Ndege peleka salamu ndo mimi.
Hapana, unavyoongea hivyo unafanya nishtuke. Kuta mwenzako wewe miongoni mwao.
Mimi si mama.
Shogangu, unaonekana wewe miongoni mwao. Kinachokuchekesha mwenzangu nini? Mbona unacheka mazuri hayo?
Umenifurahisha.
Sasa nikwambie, we mtoto we, umetoka kwenu umekuja hapa, usifate mambo ya watu. Yule ulikuwa naongea naye ni mimi, umeelewa eh? Sasa basi, kitacho kukuta, kitacho kukuta, kitacho kukuta wewe mtoto we, umetoka kwenu huko umekuja hapa, fanya mambo yako, usifanye mambo ya watu, umeelewa? Tena we mtoto we, wewe sawa sawa, we binti wewe, binti wewe, usije, umeelewa eh? Usifuate mambo ya watu, bila hivyo we mtoto nitakupoteza mara moja.
MtotoWaJiniMahaba, MtotoWaJiniMahaba, fitina mwisho ni ubaya, na ubaya mwisho aibu. Mbona
Mambo aje?
Poa, vipi?
Fresh mzima.
Mzima mwenzangu.
Na umepotea bwana.
Jamani, nimekumisi.
Vipi hadi umeolewa?
Ndugu yangu, nakusubiri wewe, sijaolewa bado.
Acha basi.
Kweli tena?
Masiala. Kwa mimi ndio nakaa na nafikiri huko ulipoenda ushapata bwana tayari ushaekwa ndani.
Jamani. Jamani, nilivyokumisi, hapana, bado sijaolewa. Kweli.
Acha basi.
Kweli sijaolewa.
Unaenda kunifanya kama mtoto jamani.
Jamani, sijaolewa. Kweli.
Basi mimi bwana, kila nikisema ni mwangazo mdada yuko wapi simuoni bwana.
Wow, nipo mwenzangu. Niambie.
Bwana alikumisi sana.
Wow, hata namba yako nishajafuta, ilipoteaga kipindi kile.
Mudi lini?
Ah, nimerudi juzi. Leo na siku ya pili hapa mtaani.
Kweli. Kweli binadamu anakutana milima ikutani.
Ndio. Wow, niambie.
Fresh.
Maisha yanaendaje huko?
Huku maisha yetu bwana ya huku bwana, maisha yetu magumu sana huku.
Ila naona pamechangamka siku hizi, watu wamezidi kuongezeka, wamekuwa wengi.
Wameongezeka watu, wameongezeka vibwengo.
Wah, mbona unanitisha?
Wameongezeka watu. Ah. Saizi huku kushakuwa hatari, sisi tunaishi hivyo hivyo tu.
Mimi sitaki kuongea mambo ya mtaa, hapana, kwa kweli. Siwezi.
Lazima uogope kutokana na mambo ya huku.
Ah, mtaa. Ah, mimi siwezi.
Ah, hatari sana.
Ah, siwezi. Ah, siwezi.
Sema tu inabidi tulivyo hivyo. Mambo asiwe mengi.
Ah, ngoja nitulie. Si unajua maisha yenyewe ndo kama haya.
Kweli.
Ah.
Sasa ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea zangu dukani hapo kwa kina Suzi.
Oh.
Nimekumisi sana.
Kweli.
Yaani nimekumisi zaidi.
Basi ujajua mimi nilivyo hapa nyuma mpaka sasa hivi hapa. Kwa wewe hadi mbona kimbia tena? Shida nini? Sasa imekaaje?
MtotoWaJiniMahaba naro anagoni kuni maniro atolo abadi